Dr. Kuboja, je, unaweza ukafanya mapenzi na mwanamke zaidi ya nusu saa na asimwage hata mara moja? Okay. Yes, huyu anauliza swali kwamba je, unaweza ukafanya mapenzi na mwanamke na asimwage hata mara moja? Je, is this thing possible? Can it happen for real? Ni kweli inawezekana. Naomba leo nikupe sababu kwa nini jambo hili linawezekana. Kwa nini unaweza ukashiriki tendo la ndoa na mwanamke na asifike kileleni, asienjoy hata kidogo. Cha kwanza ni utulivu wa kisaikolojia, utulivu katika akili yake. Je, akili yake iko katika mtazamo upi? Je, siku hiyo ana msongo mkubwa wa mawazo? Je, siku hiyo yupo katika hali fulani ambayo hana maelewano na wewe? Je, mpo katika hali ya ugomvi fulani? Mwanamke kama huyu hawezi akafurahia tendo la ndoa hata utumie lisaa zima. Nimeshapata wanawake ambao wananiambia, dokta, mume wangu ana nguvu za kutosha, anaweza akaenda hata dakika 40, lakini anaishia kunichubua tu, sifurahii chochote, sifiki kileleni, na mwisho wa siku nachukia tendo la ndoa, naona kama vile ananiharibu tu na kuniumiza. Shida hasa inatokana na namna huyu mwanamke alivyoandaliwa. Shida hasa inatoka katika akili ya huyu mwanamke. Kuna vitu ambavyo huyu mwanamke anavyo kichwani mwake. Kuna vitu ambavyo huyu mwanamke alitakiwa aweze kusaidiwa kwanza viweze kukaa sawa. Kuna uchungu ambao huyu mwanamke alikuwa nao moyoni. Uchungu kama huo unatakiwa uweze kutoka, ndipo huyu mwanamke aweze kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika hali kama hiyo hawezi kufurahia tendo la ndoa hata kidogo. Kwa hiyo jibu ni kwamba inawezekana. Hakikisha unamwandaa mke wako kisaikolojia. Kila siku wanasema hapa, wanawake ni sawasawa na jiko la mkaa. Ni lazima uweze kutambua hili. Ni lazima uweze kubaini mwanamke yoyote yule unayekwenda kuanza naye mahusiano. Mwanamke anatakiwa atumie muda mrefu sana kumwandaa. Lakini si hivyo tu, mwanamke unatakiwa uanze kumwandaa kisaikolojia kwanza kabla ya kushiriki naye. Pasipo kumwandaa kisaikolojia, unaweza ukajikuta unatwanga maji kwenye kinu. Maana yake hakuna utakachokifanya. Yote haya ni muhimu sana kuweza kuyazingatia. Hakikisha umepata jarida langu la kuweza kumwandaa mwanamke kisaikolojia, na aliuza gharama ya shilingi 5,000 tu, unatuma kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia hakikisha umepata video namna ya kuweza kumwandaa mwanamke kabla ya tendo la ndoa. Naomba nirudie tena. Hakikisha umepata video namna ya kuweza kumwandaa mwanamke kabla ya tendo la ndoa. Kuna video ambazo zina vipengele takriban 10 mpaka 12 ambazo zinaonyesha namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo nitaziweka hapa chini katika channel yangu ya YouTube ama katika comments hapa chini, nitaweka hapa kwenye comments mara baada ya video hii, kwenye comments za video hii hakikisha umekwenda kwenye comments, utazikuta vipengele vya video. Gharama hizo video ni shilingi 10,000 tu, namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Ukichukua video nakupa na ofa ya majarida bure moja kwa moja, lakini ukichukua jarida peke yake kuna gharama yake. Ila ukichukua video nakupa na ofa ya majarida moja kwa moja. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Bye bye.